Sasa naomba unisikilize. Kuabudu sio wimbo uliopoa. Kuabudu sio wimbo uliopoa. Kuabudu, kusifu zote ni kuimba kwa namna ambayo tumekariri, lakini kuabudu sio wimbo uliopoa. Kusifu sio wimbo uliochangamka. Hapana. Kuabudu kihalisia, kuabudu, unajua maana yake ni nini? Ni kumwambia Mungu vile alivyo. Yaani ukisikia mtu anasema hivi, namwabudu Mungu, anamwambia Mungu vile alivyo. Mungu kwako ni waaje? Kuna mtu atasema hivi, Mungu ni mponyaji. Hilo neno Mungu ni mponyaji, anafanyaje? Anamwabudu Mungu hata kama hajaimba wimbo. So worshiping is not a slow song that drives you into emotions or some melodies that drives you in emotions and feelings. No, worshiping is telling God who he is according to how he has revealed himself to you. Maana yake ni nini? Kuabudu ni kumwambia Mungu yeye ni nani kutokana na vile ambavyo amejifunua kwako. Kwako amejifunuaje? Kama amekuwa mtoaji, ukisema Mungu ni mtoaji, umefanyaje? Umemwabudu Mungu. So ninyi mnaweza mkamwabudu Mungu kwa njia ya kuimba mkahisi ni kawaida, au kusema hivi tumwabudu Mungu, wewe unajua tu okay, tumwabudu Mungu, tuimbe wimbo wa taratibu, tuvute hisia fulani, tuweke namna fulani ya muonekano, alafu tuonekane tumezama. Ushawahi kusikia mtu kwenye kusifu anaenda kwa lugha? Niambieni, ushawahi kusikia mtu kwenye haleluya, oh ya baba baba satatara? Ushawahi kusikia? Oh Bwana. Mwangalie Ana atakwambia akiwa kwenye private place. Oh Bwana, hakika wewe ni Bwana Jehova. Oh haleluya. Lakini kwenye kusifu na mtu hapigi ratoska. Kwa nini? Manake tunafanya vitu kwa hilo. Ndio jibu sasa. Kuna dogo muda si mrefu alikuwa anaabudu, akapenya penya kwenye mageti fulani akaishia hapo. Sasa yeye anajua alikuwa anaabudu. No, kuna namna alikuwa anamwambia Mungu, Mungu ni nani? You see? Kuabudu kumwambia Mungu yeye ni nani? Na hii kila mtu anayakwake kujieleza. Wewe unaweza kusema hivi, Mungu ni mponyaji. Kuna dada ana kansa mwaka wa 7 huu, Mungu hajamponya. Atakuelewa? Nijibu, atakuelewa? Mungu anatoaga hela. Kuna mama ameomba kazi mwaka wa 9 huu, hajapata kazi. Atakuelewa? So kila mtu anamwabudu Mungu kulingana na vile ambavyo Mungu amejifunua kwake. Na ndio maana wenzetu wa zamani kuna namna Mungu akijifunua analipa jina hilo eneo ambako Mungu amejifunulia. Hili eneo litaitwa hivi. Haya majina mnayosema sijui Jehova Shama, Eligiboa, Jehova Nisi, Jehova Shalom. Sio kwamba ndo majina ya Mungu, ni watu ndo wamempa Mungu. Mungu ikimuuliza wewe ni Jehova Shalom, Mungu ana taarifa. Hajui kama ni Jehova Shalom kwa sababu hajawahi kusema mimi ni Shalom. Mungu wa amani. Shalom manake amani. Kiebrania hicho. Amen? Amen. So kuabudu sio wimbo, ila unaweza kumwabudu Mungu katika wimbo. Kuabudu hasa ni nini? Ni kumweleza Mungu yeye ni nani. Yaani yeye ni nani. Na huwezi kumwabudu Mungu kama asili yake haimo ndani yako. Haiwezekani. Mpaka unamwabudu Mungu ni kwa sababu kuna asili yake ndani yako. Abudu la kwanza kutokea duniani ni kwenye Mwanzo 22, mahali ambapo Ibrahim anaenda kumtoa Isaka. Pale anaenda kufanya ibada ya maabudu. Yaani Mungu umenipa hiki. Kwa kuwa umenipa hiki, naamini hata nikikurudishia ni sawa tu na sisi kupungukiwa. So anamrudishia tena Mungu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kumwabudu Mungu ni kuhakikisha kila alichokupa unamtambua nacho, na ikiwezekana hata kumrudishia kwa njia ya kutambua, unatambua. Kwa mfano kuna muda fulani ambaye nimesema hivi, nimepiga hatua fulani kwa sababu niko chini ya watu hawa. So ametambua kwamba pengine kama si hawa watu nisingekuwa hapa. Je, tumempa sisi? No. Kuna namna tu. So kuabudu ni kueleza Mungu ni nani. Sasa sio kuabudu hakuko jumla. Kuabudu kuna noga kama ukiabudu wewe na sio tukiabudu sisi. Hujanielewa? Utanielewa ukifika nyumbani. Nimesemaje? Kuabudu kuna noga hasa ukiwa wewe na sio sisi. Kwa nini? Akisema hivi tumwabudu Mungu, tutafuatisha alivyotuongoza, lakini wakati na maumivu. Ila hebu waza huku peke yako, kuna mavitu hayaendi, unamwita Mungu hatokei, lakini unasema katika haya yote ambayo yanaendelea sasa, bado imani yangu ni kwako, sitahamisha imani yangu kwako. Nimeona ukitendea wengine, najua na mimi utanitendea, na hata usiponitendea bado utabaki kuwa Mungu. Umemwelezea Mungu yeye. Sasa sio wote wana imani hiyo. Je, kusifu ni kupi sasa? Kusifu ni nini? Kusifu sio wimbo haraka haraka. No, kusifu ni kumwambia Mungu yale aliyoyafanya kwako.
Kusifu ni nini? Kumwambia Mungu yale aliyoyafanya kwako. Kwa hiyo kila mtu mwenye uwezo wa kumwambia Mungu nini amefanya kwenye maisha yake, huyo anafanyaje? Anasifu. Mtengeneza njia yuko hapa leo, mtenda miujiza ni si ndio? Anamwambia Mungu yeye amefanya nini. So tukisema hivi tumsifu Mungu, maana yake nini? Mueleze Mungu kile amefanya kwako. Mwabudu Mungu, maana yake ni nini? Mwambie jinsi yeye alivyo. Sasa je, tunafanana? Hatufanani. Huyu abudu hivi kulingana na vile anavyomjua Mungu. Kwa sababu kumbuka, kama unamwambia Mungu jinsi alivyo, maana yake kuna dimensions za kumjua. Bwana, kumbe wewe una uwezo wa kumlisha mtu tena akiwa jangwani kwa kutumia kunguru. Hapo umefanyaje? Umemsoma mtu mmoja anaitwa Elia. So kumbe ndivyo ulivyo. Mimi ni nani hata ushindwe kunilisha leo? Hapo umefanyaje? Umeabudu, umemwambia uwezo wake. Na hakuna kitu kinachompa Mungu heshima kama akisikia mtu akimtambua. Hivi unajisikiaje umeingia sehemu watu wanasema hivi, napenda kuchukua nafasi hii kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Roda. Unajisikiaje? Hata kama ulikuwa umekaa kinyonge, ghafla unabadilika, unakaa kitaalam sasa. Si ndio? Umetambuliwa. Wewe unajisikiaje unaingia sehemu, umeingia na mtu, tunaomba tutambue uwepo wa Nabii Dennis, afu amekuacha. Kibinadamu unasema ni mzee katambuliwa, lakini mbona mimi sijatambuliwa? So inauma. Si ndio? Nenda sehemu na mtumishi wa Mungu hapo akala viti vya heshima. Baadaye nikamwambia haya, rudi tena peke yako uone kama watakutambua. Kwa hiyo umekula vitu vya heshima kwa sababu ya prophet. Si ndio? So kwa nini nimekuuliza hiki kitu? Wewe unajua Mungu huwa anafurahishwa zaidi sio akiambiwa amefanya nini. Mungu anafurahishwa zaidi akiambiwa yeye. Yaani maana yake kumbe unanijua. Imagine unamwambia Mungu hivi, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Hapo umepima, umeambiwa huwezi kuzaa. Hey, hapo umeambiwa una magonjwa yasiyopona, lakini huku unasemaje? Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa. Na uimbii sifa, unajua kweli. Amen. Unajua kuna ile kuimbia sifa, kuna najua. Na ndio maana hajasema naamini, amesema najua. Kuna tofauti kati ya kujua na kuamini. Kuamini sometimes kuna mashaka. Biblia inasema akiamini asione shaka. So kuamini kunaweza kukadhuriwa na nini? Na mashaka. Lakini kujua, mimi najua, mimi najua. Ni uhakika. Maana kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunasema imeisha hiyo. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu hapa kesho anakwea pipa, anaingia nchi za ng'ambo kidogo kusalimia. Hivi anaamini au anajua? Anajua. Hivi unahitaji kuomba, Bwana tenda, kesho Bwana tenda, niweze kufika pale nipande tenda. Hivi unasema hivyo tena? Unajua tu kwamba yaani ni given as long as ticket ninayo, passport ninayo, na nishalipa, sina sidai na kitu, ni swala la Mungu tualipe nini? Uzima basi. Si ndio? Kama ameruhusu niende, hata kitokea kikwazo hapa najua naenda. Sasa eti huko hapo nasema naamini Mungu. Oh, haleluya, namwamini Bwana. Ehe, kwenye lipi? Namwamini Bwana kwenye ile ajira niliyoomba nitapata. Namwamini. Endelea kuamini hivyo hivyo. Kuna wenzako hawaamini, wanajua. Amen. Kuna wenzako hawaamini, wanafanyaje? Wanajua. They know. They don't believe, they know. Kuna kisomo inaitwa nguvu ya kujua. Yaani hebu waza tu hapo ulipo wewe, unajua. Sasa hivi hata kama wake wanaume 1000 hapo ukiambiwa nenda kwa mume wako, huwezi kupapasa, huwezi kwenda hivi. Utafanya hivyo? Hufanye kwa sababu gani? Unajua. Lakini ukiambiwa katika hao wote hapa nani mzee? Hapa lazima uanze kuangalia angalia. Utaangalia ndevu zenye mvi, Mikunjamano ya uso, kwa sababu hapo hujui, ila una namna unataka kutafuta sababu za kufanya uamini hizo sababu zako. So sijui wewe unajua au wewe unaamini, ila mimi najua Bwana yupo na anajua nipo na anajua nataka nini atanipa. Hallelujah. So acha hofu, acha mashaka, acha wasiwasi. Ishi kwa amani. Amen. Amen. So maabudu ya kwanza kabisa yalitokea wapi? Pale ambapo Ibrahim alitambua Mungu ni nani, akaamua kumpa mtoto wake wa pekee. Kama ulinipa huyu, una uwezo kunipa mwingine, hata usiponipa at least najua ushawahi kunipaga, mimi nakupa. Hapo ndo sehemu ya kwanza neno kuabudu linatokea. Tendo la kuabudu ambalo halijawahi. Yesu ni mzuri nyie, acheni tu tufunue kwa namna yetu. Ibada kubwa ya sauti ambayo iliwahi kufanyika toka msingi wa dunia kwanza ipo pale ambapo Yesu akiwa Getsemane pale aliposema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, si mapenzi yangu bali mapenzi yako. Hiyo ndio ibada kubwa ya sauti kuwahi kutokea toka Biblia imeanza. There are times you forget about yourself. You allow his will to be done. Kuna muda lazima usahau mapenzi yako. Ni kweli unatamani kujenga nyumba, lakini vipi kuhusu mapenzi ya Mungu? Ni kweli unatamani kuwa na gari, vipi kuhusu mapenzi ya Mungu? Ni kweli unatamani kusoma uwe na degree nyingi, lakini vipi kuhusu mapenzi ya Mungu? So the moment unamwambia Mungu nina mapenzi yangu, lakini naamua kuachana nayo, alafu mapenzi yako wewe yatimizwe, hapo umemwabudu Mungu kwa kiwango cha juu kupitiliza. Why? Umejipa wewe kwake. Sio, unaeleweka hiyo sentence? Yaani umejichukua kama ulivyo wewe na umejimpa yeye, kama Mungu nitumie utakavyo. Mungu akionaga hivi ana kanuni moja anafanya. Mungu hakuachi uende. Nikwambie Mungu anachokifanya? Nitakuonyesha. Mungu akiona umejitoa kiwango hicho kwamba Mungu, mimi Dennis kama unavyoona hivi, ningetamani niwe maisha yangu. Nitamani niwe na lifestyle yangu. Na mimi niwe na maisha yangu, leo naishi ninavyojisikia. Na mimi ninaweza kwenda popote. Na ujana wangu huu, na mimi nisipitwe. Nikiona wadada warefu weupe wembamba, na mimi nijiingize huko, na mimi ni enjoy maisha, nikae kwenye viti virefu, na mimi ninywe pombe nijue inakuaje, si ndio? Na mimi nisafiri nikakae na watu huko. Lakini haya yote nimeamua kuachana nayo, nimeamua kukufuata wewe ili mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu. Hivi unadhani hiyo ni sadaka ndogo? Hiyo ni ibada kubwa. Na ndio maana hatufanyi tunavyotaka, tunafanya anavyotaka. Sijui kama unanielewa, lakini hivi ndio vinavyotusaidia sisi tunaishi. Yesu aliposema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, si kama mimi nitakavyo, ila kama wewe. Hiyo ndio ibada kubwa, kwamba kuanzia sasa hivi nasahau kuhusu mimi, ni wewe tu kwenye maisha yangu. Na wewe ukifikia hiyo point ya kumwambia Mungu, maisha yangu haya mimi nakupa, yatumie utakavyo. Ni mshahara unataka, Ni muda wangu unataka, Ni elimu yangu nataka kuitumia, Kila kitu gani unataka kutoka kwangu nakupa. Mungu anasema, yani umeamua kujidhili kiwango hicho. You have given yourself to me. Kwa Kiswahili tunasemaje? You have given yourself to me. You had all the ability to refuse to serve me. You had all the opportunity to do your own things. But beside all that, you decided to give yourself to me. Ulikuwa na namna ya kuishi maisha yako. Ulikuwa na namna ya kufanya utakavyo, si ndio? Kwenda utakako. Lakini imagine mimi kuanzia Jumatano, Alhamis, Ijumaa ni muda wangu na yeye. So wakati unabugia huku unakula, mimi ya Jumatano, Alhamis, Ijumaa, kila wiki nikiwa nje ya Morogoro niko na yeye. Na sio niko na yeye masaa full time. So wakati unahangaika huko unapambana hiki na kile, mimi niko sehemu, Baba, usiponibadilishia maisha nilionayo, nitakosa lugha ya kushuhudia watu kuhusu wewe. Kama nikiwa na maisha ya ajabu nitawaambia unaweza, utaniambia mbona hajakuwezesha wewe? Nadhani Mungu atanyamaza. That's why I call money through my words and money appears. Why? I have spent time in myself with God. Amen. Sadaka kubwa unaweza kumpa Mungu sio hela. Sadaka kubwa unaweza kumpa Mungu ni muda wako. Your time. Na sio muda wako kwamba unakaa tu, hutoki nje. No. Talking to him, communicating with him. Kuongea naye, kumsikiliza. You see, kumsikiliza. Mimi sasa hivi ukifika nyumbani kwangu Dar es Salaam sasa hivi ukiingia tu mlangoni pa, cha kwanza utakachokuta mezani utakuta kalamu, karatasi nyeupe na maandishi mengi. Manake dakika ya mwisho naondoka nilikuwa naandika nikaacha.
Ni nyingi, zingine naandikia kwenye simu. Maana yake muda wote nimetune in kusikia anasemaje. Hatuwezi kufanana. Na hii sio lazima eti ukiwa na muda, no, hata ukiwa kwenye shughuli zako zingine, mpe na muda naye humo. Ndio uko busy kwenye shughuli zako, mpe na yeye muda. Mungu akikwambia hivi, hebu niambie ratiba yako ya siku ipoje? Niamini mimi, asilimia kubwa ya watu Mungu akiwaambia mumpe ratiba zenu, Mungu anaweza asijipate mahali kabisa. Wewe unataka kujua hiki ninachokuambia, angalia toka ukiamka mpaka ukilala. Okay. Shughuli zako unaweza kuzipa masaa matatu manne, lakini Mungu anachoweza kumpa ni zile dakika 5 tu. Kuna wengine asubuhi, Baba nakushukuru kwa kuniamsha salama, asante unilinde. Amen. Sifika. Wewe ni sifika kabisa. Tena sasa hivi amekuwa kuwa. Baadaye zamani alikuwa anasema, Baba wajua kila kitu kuhusu mimi. Amen. Anaondoka. Maana kama anahitaji chochote wewe unajua. Kuna mwingine yeye, huyo sio yeye sasa. Yeye aliandika, akabandika pale. So akiamka sio anamwambiaje, Baba kama ilivyoandikwa, anaondoka. So Mungu aendelee kusoma pale. Kwani Mungu anamficha kitu? Mungu mfichi, so anaona. So Baba kama ilivyoandikwa pale, kesho asubuhi Mungu akitokea Mungu ametenda moja, anaenda pale anatiki. Shwa! Anaambia akiamka asubuhi, Baba nakushukuru, yalikuwa 7. Sasa hivi mbaki 6 kama unavyoona pale. Amen. Anaondoka. Amen. Sadaka kubwa unaweza kumpa Mungu kwenye maisha yako sio hela. Ni nini? Muda. Kujitoa kwako kwake. Time. Tuna muda mwingi kwa ajili yetu sisi kwa Mungu, ila hatuna muda mwingi kwa ajili ya Mungu kwetu. Is it controversial? Tuna muda mwingi sana wa sisi kwa Mungu. Naenda kuabudu ili Mungu anitendee. Naenda kuomba ili Mungu anitendee. Nani ana muda wa kusema hivi, Mungu, mimi hapa nataka tu useme nisikie. Nakaa hapa, siombi chochote. Nataka tu nikusikie ukisema. Siku ya kwanza, siku ya pili. Nani? Hatuna. Hatujalelewa hivyo. Hatujafundishwa hivyo. Pale Getsemane, Yesu alipokuwa akisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako. Hiyo ndo abudu kubwa au ibada kubwa ya maabudu iliyokufanyika kabla na ya kwanza ambayo haijavunjwa mpaka leo. Nani amewahi kumtumikia Mungu kwa viwango vya Yesu? Maana yake ametoa maisha yake mpaka kufa kwa ajili ya wengine. Yupo? Bado. Kwa hiyo hamna ambaye amefikia hiyo record. So ukitaka kuona Mungu anatembea na wewe kwenye viwango ambavyo si vya kawaida, moja ya mbinu muhimu za kufanya ni kumpa yeye wewe. Unampa yeye wewe, alafu anakusaidia. Kitu pia nataka niwasaidie watu wa Mungu. Kama kweli mnatamani kusafiri na Mungu kwa muda mrefu au kwa umbali mrefu, ni muhimu mkafahamu mambo yafuatayo.